Habari ndugu mtazamaji, ni yule yule kijana wenu ambaye ninapita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuweza kukutana na baadhi ya watu ili kuweza kujifunza kupitia kile ambacho nitakuwa nikiongea nacho. Kwa jina naitwa MC Chanka, bila kumsahau nipo na mgeni wangu ambaye leo ninaweza kuzungumza naye. Mambo vipi dadangu?
Safi.
Bila kuwachelewesha au kuwachosha watazamaji, ningependa uweze kujitambulisha kwa niaba yao. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu ninaitwa Cecilia Helbert Wallace, ni mzaliwa wa Tanga.
Mtazamaji, anaitwa Cecilia Herbert Wallace. Cecilia, leo nitakuwa na maswali machache ya kuweza kuongea na wewe ili watazamaji waweze kujifunza kupitia wewe. Upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Umeolewa au ni wale wa kujibaiba?
Nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano.
Umeolewa? Cecilia anakuambia yupo kwenye mahusiano lakini hataki kujua kuwa ameolewa au hajaolewa. Hilo ni siri yake. Cecilia, umesema upo kwenye mahusiano.
Mm.
Je, kwenye mahusiano yako wewe ni mwanaume gani ambaye unapenda uishi naye kwenye mahusiano?
Mm.
Kama ulivyosema upo kwenye mahusiano, je, ni mwanaume mweusi, mrefu, mfupi, mweupe au
Mm. Mm. Mimi napenda mwanaume mrefu.
mwanaume mrefu akiwa mweusi, akiwa mweupe, sawa.
Mm. Sawa. Sawa.
Kwenye mahusiano imetokea labda yule mwanaume ambaye upo naye unampenda kwa dhati, lakini siku ya siku akakusaliti.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa unampenda, je, unaweza kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya ya kukusaliti au unaweza ukasema basi?
Mhm. Nitamsamehe kwa sababu ninampenda.
Je, utatumia njia gani ya kumweleza kuwa mimi nimekusamehe juu ya kile alichokifanya?
Siwezi kutumia njia yoyote kwa sababu ninampenda, nitaendelea pale pale nilipoishia na wala sitoweza kumuuliza lolote.
Okay. Ikitokea maybe mwanaume amekuambia baby I love you so, yani sijui anakupenda zaidi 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 zaidi, wewe unalichukuliaje neno hilo?
Mhm. Yaani I love you kwa vipi?
Yani anakupenda mapenzi yake, yani hana mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Haitumii nguvu kuniambia hana mwanamke mwingine, nitaona action na kujiaminisha kama mimi niko peke yangu.
Ndugu mtazamaji, kiukweli Cecilia ana mapenzi ya dhati. Tunajifunza kupitia yeye kwamba yeye anaamini mwanaume akimwambia anampenda basi kweli anapendwa. Hicho ndicho nilichojifunza kwa Cecilia. Cecilia, unamwamini Mungu?
Ndio.
Unafanya ibada sana.
Sana.
Unawashauri nini juu ya watazamaji ambao sasa wanakusikiliza na kukuona juu ya uungu, yani ukuu wa Mungu?
Mm. Uungu umeongea vitu vingine.
Yes.
Mimi nataka uniambie ni Mungu au uungu?
Mungu, yani juu ya Mungu.
Yaani Mungu herufi kubwa ndogo?
Herufi kubwa, maana Mungu lazima awe na herufi kubwa ya.
Basi kama kwa swala la Mungu, tumeumbwa duniani kufanya ibada. Sijajua ibada gani unaifanya, ila mimi ninachojua ibada ni kumwabudu yule Mungu aliyekuumba mimi na wewe. Kabla hiyo miungu alikuwepo Mungu.
Yes.
Kwamba hakuna lolote chini ya jua bila Mungu.
Yes.
Fanya ibada, fanya yanachopenda Mungu, sio unachopenda wewe. Na hata katika mahusiano, kabla ya mahusiano ni Mungu, mahusiano mengine yanafuata.
Yes. Hapo sasa kuna kitu mtazamaji, naomba wewe ndio uwe shahidi juu ya maongezi haya. Nimekuuliza upo kwenye mahusiano, ukaniambia ndio.
Mm.
Nikakuuliza umeolewa kwenye ndoa au haujaolewa, hujataka kunijibu.
Mm.
Ikiwa upo karibu na Mungu, kwa nini hutaki kuniambia kuwa wewe umeolewa kwa ndoa au unaishi na mwanaume?
Ndoa ni mkataba au ni mkusanyiko. Na ndoa anasema mwanamke mwema atoka kwa Bwana. Hakuruhusiwa kuwa mwema, ndio maana nimekuambia nipo kwenye mahusiano. Bwana akiruhusu, Mungu akiruhusu kwa wakati, itajulikana, kila mtu atajua. Haina haja kutumia nguvu.
Asante sana Cecilia. Kwa maana hiyo, nilichojifunza kwa Cecilia ni kwamba yupo kwenye mahusiano ila hajafunga ndoa. Kwa maana hiyo bado Mahusiano yake sio ya kuishi na mwanaume, bado anaendelea kujitafuta. Siku moja atatualika twende kwenye harusi yake.
Karibu.
Basi nakushukuru sana Cecilia, na Mungu azidi kukutia moyo na Mungu aendelee kusafisha njia iwe njia ambayo ile inayoenda kwenye mambo ya heri. Siku moja uje uambie watazamaji kuwa leo nafunga ndoa.
Haina shida.
Asante sana na Mungu aendelee kukubariki. Ndugu mtazamaji, leo nilikuwa nazungumza na dada yangu Cecilia. Ameongea mengi ambayo tumejifunza kupitia yeye, na naamini siku nyingine nitarudi tena kwako kwa ajili ya mazungumzo mengine.
Karibu.
Asante sana.
Haya.
Amina.